Mchonganishi ni mtu mwenye roho ya shetani anayekaa katikati ya jamii kwa malengo makubwa mawili. Kila mchonganishi ana kazi kubwa mbili anazozifanya duniani. Kazi yake ya kwanza ni kupandikiza roho ya chuki ndani ya watu, watu wachukiane. Kazi ya pili ya mchonganishi ni kugawa watu. Watu waliopendana yakifika wanatengana, kutenganisha watu. Ndio kazi ya pili ya mchonganishi. Mchonganishi au uchonganishi ni pepo kubwa mbaya tena la ajabu sana. Mimi nimekutana na wachonganishi wengi duniani, sijui kama nao umekutana nao. Hamnaga mchonganishi mwenye hela, mchonganishi tajiri. Watu wote wanoka kwenye idara ya uchonganishi duniani, dalili kubwa utakayoiona kwao ni roho ya umaskini, roho ya ufukara. Ukiwatazama ni watu ambao wamekauka kabisa. Yaani mchonganishi yeyote yule anayefanya kazi yake ya uchonganishi kwa uaminifu anakuwa na tabia tatu. Tabia ya kwanza ya mtu mchonganishi, lazima aongee uongo wa kujipendekeza kwa watu. Uongo wa kujipendekeza kwa watu. Hata kama halipwi chochote, hata kama hapewi chochote, hata kama hata faidi chochote, lakini lazima ajipendekeze kwa watu. Uchonganishi ni utumwa jamani, ni utumwa kweli kweli. Tabia ya pili ya mtu mchonganishi, mchonganishi ni mtu mwenye bidii ya kutembea, kuzurura, kutafuta mahabari, kupeleka mahabari za huku anazipeleka huku, kuchukua za huku anazipeleka huku, za huku anazipeleka. Anaishi kwa taabu kabisa. Uchonganishi ni pepo fulani ambalo linampa mtu taabu ya kuzurura, kutafuta mahabari kwa watu, kupiga simu huku, kuzurura huku, kutoa habari za huku kupeleka huku, kuchonganisha. Asipochonganisha hana furaha na hana amani. Tabia ya tatu ya mchonganishi ni roho mbaya. Ukiona mtu mwenye tabia ya kuchonganisha chonganisha watu, kukuletea mahabari, uelewe kwamba vile vile anavyokuletea habari za watu wengine ndio vile anavyochukua pia na za kwako na kuzipeleka sehemu nyingine. Mtu huyu ni muuaji. Ukiona mtu mwenye roho ya kuchonganisha jamii, huyu mtu ni muuaji, muogope sana.